Mbunge wa kuteuliwa na Rais na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassoro Mbarouk amemwandikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson barua kujiuzuru ubunge leo Jumapili Julai 21, 2024. Kwa mujibu wa barua aliyomwandikia Spika, Mheshimiwa Mbarouk amesema amefikia uamuzi huo kufuatia changamoto za kijamii zinazomkabili kwa sasa. "Ninalazimika kuchukua uamuzi wa kujiuzuru ili nipate nafasi ya kushughulikia changamoto hizo," alisema Mheshimiwa Mbarouk katika barua yake ya kujiuzuru ubunge. Balozi Mbarouk si mbunge wa kwanza kujiuzuru wadhifa huo, kwani iliwahi kufanyika hivyo na aliyekuwa mbunge wa viti maalum wa CCM Bahati Ndingo Agosti mwaka 2023. Tofauti na Balozi Mbarouk Bahati, katika barua yake aliyoandika kwa Spika Dr. Tulia aliandika uamuzi wake ni kutafuta namna nyingine ya kutumikia wananchi. Siku chache baadaye mwanasiasa huyo alikwenda kuwania ubunge wa Mbarali mkoani Mbeya ambapo alishinda nafasi ambayo anadumu hadi sasa. Uamuzi kama huo ulifanywa pia na Sheha Faki aliyeshinda ubunge wa Konde Zanzibar Agasti mwaka 2021. Faki alijiuzuru kabla hata hajaapishwa na Spika. Balozi Mbarouk ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki aliteuliwa Aprili 2021 kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na uteuzi huo katika nafasi hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan siku hiyo hiyo alimteua kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Akiwa naibu waziri na mbunge kuteuliwa, Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2022 ilimteua kuwa katibu wa halmashauri kuu ya chama hicho, siasa na uhusiano wa kimataifa. Baadaye wadhifa huo ulirithiwa na Rabia Abdallah Hamid Oktoba mwaka 2023, huku Balozi Mbarouk akiendelea kutumikia nafasi ya ubunge na naibu waziri. Kabla ya nafasi hizo za kisiasa, mwaka 2013 hadi mwaka 2019, Balozi Mbarouk alitumikia serikali kwa nyadhifa za kidiplomasia akiwa balozi katika nchi za kifalme za Kiarabu. Hatua yake ya kujiuzuru wadhifa huo inamfanya moja kwa moja akose sifa za kuendelea na nafasi ya naibu waziri ambayo kwa mujibu wa katiba inampasa mbunge kushika nafasi hiyo.